Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea stori ambazo zinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya stori ambayo nimeamua kukusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online ni stori ya ZUCHU. Moja ya posti ambayo ameiposti ZUCHU katika ukurasa wake wa Instagram ni moja ya picha yake safi kabisa ambayo nimekusogezea hapo. Picha hiyo bana, ukiachilia mbali picha hiyo, moja ya komenti ambayo imekomentiwa katika ukurasa huo ni komenti ya Mwijaku. Komenti hiyo imezua gumzo mtandaoni baada tu ya kukomenti Mwijaku. Mwijaku alienda kwenye uwanja wa komenti na kuandika hivi: tukiingia 2023 umzalie Mwambino. Oh, tukishaingia tu mwaka mpya bana, umzalie DIAMOND Platnumz. Lakini ZUCHU naye hakuwa mchoyo, alikuja akamtagi Mwijaku. Akasema Mwijaku aoe, Yani alimwambia Mwijaku DIAMOND mpaka aoe ndo taweza kumzalia. Lakini Mange Kimambi amekuja na kuungana naye na kuandika kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo, alikuja akaandika haya hapa ambayo tunanukuu kwa sasa. Alisema hivi: ZUCHU hazai na DIAMOND mpaka ndoa. Oh, wow. ZUCHU hazai na DIAMOND Platnumz mpaka ndoa. ZUCHU msimamo wake wa kutokuzaa mpaka ndoa ni mzuri sana, maana akiangalia historia ya wenzake lazima atake ndoa kwanza. Ila swali, je, muoaji mwenyewe DIAMOND ana mawazo ya kumuoa? Oh, DIAMOND ana mawazo ya kumuoa ZUCHU au ni mawazo tu ya ZUCHU mwenyewe? Lakini wadau na wenyewe hawakuwa wachoyo, walikuja wakaendelea kuzungumzia issue hii. Na wewe nakusihi weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Je, msimamo wa ZUCHU kumzalia DIAMOND mtoto mpaka amuoe ni aendelee kushikilia? Je, DIAMOND Platnumz ana mawazo ya kumuoa ZUCHU kwa mtazamo wako wewe ukiangalia status nzima ya DIAMOND kama DIAMOND? Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Hebu tuende kupitia komenti mbalimbali ambazo wenzako wameendelea kuziandika katika peji mbalimbali. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema hivi, aliweka emoji za kucheka du. Hapo kaliwa, hapo kaliwa, tena kachezewa vibaya sana, hapo hamna muoaji. Oh, hapo kaliwa. Tena kachezewa vibaya sana, hapo hamna muoaji. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akaandika hivi: ni bora azae ndoani, Ni bora azae akiwa ameolewa, hata akiachwa kuliko nje ya ndoa, stili atakuwa tofauti na wenzake. Ni bora azae akiwa ameolewa bana, eti atakuwa tofauti na wenzake. Ni kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: kwani ndoa ni shida? Anaweza afunge ndoa azae na akaachwa, akafanana na hao hao waliozalishwa. Sasa akiamua kuzaa azae, akiacha ni yeye tu. Kwani kwanza anatumia nini mpaka hashiki mimba? Oh, hehe, makubwa ya nchi haya. ZUCHU unatumia nini hushiki mimba? Kwa sababu inasemekana DIAMOND ni kiboko. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: hata kuandika kwenyewe ZUCHU kumbe hajui. Oh, he, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: kwani kuolewa ni nini? Mwanaume dressing ya Simba ni kula raha tu na kufanya maisha, kama ni kuhonga alishahonga sana. Huyu mwingine anatafuta nini? Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema kwamba huyu ni mtoto wa Kizanzibar, wa Zanzibar kwa matunguli, hapo lazima aolewe tu. Oh, huyu ni mtoto wa Kizanzibar, wa Zanzibar kwa matunguli, hapo lazima aolewe. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: ZUCHU kwa dalili ninazoziona ni lazima aolewe, make DIAMOND kashikwa kashikika, hafurukuti. Oh, watu wanasema kwa dalili anazoziona bana, ZUCHU ni lazima aolewe, make kwanza hapo DIAMOND kashikwa kashikika. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: wa kuoa sio huyu DIAMOND ninayemjua mimi, sio wa kuoa leo. Huyu atakuja apigwe matukio, ataondoka mwenyewe. Hapo ndipo mziki wake utakuwa ni mwisho. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: muulizeni Alia, muulizeni Alia.
Alipigwa tukio moja tu, sasa mnamsikia yupo wapi? Yupo shamba kwao huko Arusha. Oh, hehe. Eti Aaliyah yuko wapi jamani? Eti kapigwa tukio, ni kweli? Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, huyu mtoto kwa madeko na mnampa vichwa, atakuja aliye vibaya huyu, hatakuja kupasahau usafini. Huyu mtoto bana, nampa sifa, atakuja aliye vibaya sana, hata pasahau usafini. Mpenzi msikilizaji ya channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kujipatia taarifa kwa wingi zaidi punde tutapokuwa hewani. Asante.